Tele na ya milele, neema ya
Nilipofika moyo wangu
ulilemewa
sana,
sikufahamu bado vema neema yake, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya
Nilipoona kwamba Yesu aliyenichukua dhambi, neema ikazidi kaka moyo. Ona neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa,
neema tele na ya milele, neema ya
kutosha, neema
neema ya Golgotha kama bahari
ni kubwa,
neema tele na ya milele, neema ya
mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa
kuimba juu ya neema
milele neema,
na neema ya Golgotha kama bahari
ni kubwa,
neema tele na ya milele, neema ya
tosha neema,
neema ya Golgotha
Golgotha ni
kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya
Baba, tunaomba kwa uwezo wa jina lako mtakatifu, mara tena tuko mbele zako. Sisi ni wana wako na watumishi na wajakazi, tuko mbele zako. Tunaomba kwa ajili ya ibada hii Bwana, iwe ibada njema, iwe ibada takatifu. Baba, tunaitakasa mara tena kama vile ulivyosema ya kwamba waliokuamini uliwageuza kwa wana wa Mungu, na wewe ndio Mungu pekee. Na sasa Bwana, tunaleta kipindi hiki mikononi mwako Bwana, maana ulisema ya kwamba atakayeula mwili wangu na kunywa damu yangu hakika atapata uzima wa milele. Nasi tumeombea programu hii, kuibariki na kuitakasa, utakase kila mmoja wetu, bariki kipindi hiki, bariki meza yako, ututakase kipindi kizima vile tunavyokianza hadi mwisho. Tunaomba na kuamini. Wala hamjasikia vile ambavyo mchungaji ametoka kusema. Baba, katika jina lako mtakatifu, ishie mahali penye tumeshuka chini ya uso wako kwa mioyo yetu, tukiamini ya kwamba mahali ambapo Mahali ambapo hatukuangalia vyema, mahali ambapo hatukugusa vyema, mahali ambapo hatukutembea vyema, mahali ambapo hatukusema vyema, mahali ambapo hatukufikiria vyema, mahali ambapo tulikosea kwa kunung'unika, hata tukifikiria huku na kule tukakukosa. Bwana, tunaomba utusamehe, utusafishe, ututakase, maana tunakwenda kunywa damu yako na kula mwili wako. Baba, visionekane pia ndani ya miili yetu vikaleta hatia, lakini tunaomba Bwana utusamehe na kututakasa, maana damu yako ndio iliosha makosa yetu. Mwili wako ulifanya thabiti mwili wetu kuwa thabiti na kuwa imara, kutokurudi nyuma, kutokuchanganyikiwa tena, kutokuchangamana tena na tamaa za zamani. Lakini Bwana, tumeshuka chini ya uso wako tukiomba rehema, utusamehe, utuoshe makosa na dhambi zetu, ili Bwana tunapokwenda kula mwili wako na kunywa damu yako ionekane kuwa baraka kwetu, iwe neema na ujasiri ambao unakwenda kututhibitisha tuwe thabiti katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa unakurehemu Baba, ukae ndani yetu mara tena, na chakula hiki kiwe chakula cha baraka. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza naomba nijulishe kwamba kipindi ni maalum ambapo labda huwa hakichukuliwi kwa kawaida yake. Sisi ni binadamu na huwa tunakutana na challenge nyingi sana maishani mwetu, na ni vizuri sana tuwe radhi kuomba Mungu msamaha, maana si kawaida mtu achukue huu mwili na akiwa ako na hitilafu maishani mwake, lazima kujioji kuangalia ni nini, kwa sababu ni sakramenti takatifu, na wakati unapokuwa haupo lazima ukuwe tu ukianguka mbele za Bwana ukijua Mungu anataka afanye nini.
Amen.
Tutaenda na sala ya amani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu kwa nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio na udhaifu, na watu kadhaa kadhaa wa kadhaa wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Bwana asifiwe.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Aliona Getsemane mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa na amani saa Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na maana wakati kipengele cha meza lakini bado hatujaumaliza, sababu mtaraka tunatembea nayo taratibu. Bwana Yesu ndio kwamba tutaratibu mpango, hapana. Na zaidi mlikuwa mnatuangalia, mnaangalia kitu gani tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio twende kwa pamoja na
Kwa maana mimi nimelipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, na Bwana Yesu Kristo usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, naye akiisha kuutwaa alishukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake.
Mle, ni mwili wangu akawapa wanafunzi wake.
Kwaheri kila mtu amini.
Kwaheri kila. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Baadaye akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Wapa na kikombe akasema, nyweni nyote, hiki yangu inayo
Baadaye akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa.
akawapa
Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Kwaheri kila mtu amini. Baadaye
akawapa na
kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo
akasema, nyweni nyote, yangu kwa ondoleo la makosa. Na mkate akamega akasema,
nyweni nyote, hiki
yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naenda kutoa moyo wa shukrani kwa wote ambao wamekutanika kwa ajili ya ibada hili ambalo ni ibada takatifu. Mara nyingi sana huwa ni shirikisho sana, watu wengi huwa wanaikimbia sana, maana ni ibada ambalo liko special na Ni ibada ambayo Mungu mwenyewe alituahidi ili tunailipitia kila wakati. Ndio maana kuna kanisa zingine huwa wanafanya hata kila wiki, na wengine wanafanya hata kila siku wanavyotaka, na wengine wanafanya kila mwezi, na wengine wanafanya kila mwaka. Lakini Biblia ikatuambia ufanye mara ngapi? Ufanye kila wakati, hasa sana wakati tunapokutana. Lazima tuendelee hiyo njia ya kutukuza Mungu. Sema mtakapokutana fanye hivi kwa kumbukumbu yangu. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunatimiza lile agizo la Yesu ambalo alituachia tukiwa tunalifanya. Na kabla ya kuingia hapa ni lazima tujiweke, ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo natoa moyo wa shukrani kwa wote ambao tumekutana nao hapa. Tuendelee kuwa na moyo kama huu. Mungu akitujalia tena tutakuwa na ibada kama hii mwezi wa 4 tarehe 9 kujalia na hii Mungu atuwe. Nafikiri hapa pamekusanyika watu ambao wamefurahia meza, tumekuwa watu 32. Wacha Mungu ainuliwe. Na wacha tufunge ibada letu, maana imekuwa fupi sana kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mara nyingine tena tumekuja kutoa moyo wa shukrani kwa uwepo wako kuwa pamoja na sisi hapa na kukaa ndani yetu, kama kile ambacho umetuahidi kukifanya leo tumekwenda kutimiza. Umesema tukate nyayo zako na nyayo zako ndio hizi ambazo tumekuja kutumikia hapa. Asante mlezi na sisi, maana unaendelea kutujalia na unaendelea kutulinda. Tunaomba amani yako kuendelea kuwa pamoja nasi, kutupatia moyo wa nyama, moyo wa kukuogopa wewe, ili kusudi tuendelee kutenda maovu, ili mwovu ibilisi asiweze kukaa na nafasi ndani yetu, kwa kwenda kutuchanganya na kutunyang'anya ile haki ambayo umekwenda kutupatia. Tunashukuru hayo na tunakuwa kwenda kuwa pamoja nasi. Leo tumekwenda kufunga ibada.